Sasa
Sitoi na kuambia.
toa, unajua jinsi ninavyokupenda.
Haijalishi unanipenda kiasi gani, lakini haufai kunilazimisha ili nitoe, sawa?
Siku hizi maisha ni magumu sana.
Mimi sitaki kuelewa hivyo, lakini haufai kunilazimisha. Sitaki.
Mbea. Wewe umekuja kusikiliza nini hapa kwangu?
Oya, kwanza wewe mwanaharamu tena mpumbavu kweli kweli, kwa sababu namsisitiza kipenzi chako atoe kipindi yeye hataki. Kwa nini? Suma tena una akili, na kama unazo ni za kutoa tu.
Kipenzi, kwa nini unamuelewa huyu mpunguani?
Koma punguani ya mama yako, kwa sababu hujashiba dini, ndio maana nafanya vitu vya kijinga.
Sasa wewe unajua mpenzi wangu alikuwa anataka kuniambia nitoe nini au nitoe nini?
Ona kipendo kibibi ya kibenga hicho hicho nachokielewa, na ndio hicho hicho na mimi nachokielewa.
Kichwa box kweli. Mpenzi wangu alikuwa anataka kuniambia nitoe pesa na sio vitu vingine ambavyo unafikiria, sawa?
Oh, mwongo mwongo kweli kweli, kwa sababu mlishamaliza kuzagamuana huko ndani, alafu mnataka mnipumbaze. Tuseme tu mimi nimewaelewa.
Baby, njoo ndani nikupee.
Kweli nimeenda kupewa. Oh, pole sana. Mbea wa mtaa.
Fatuma ya mama yako umeenda kupewa ni pesa na sio kitu kingine, sawa? Potelea mbali. Let's go.
Baby, najua nikuandalia surprise.
Kweli?
Nzuri, nadhani utaipenda.
Nitaipenda bila shaka.
Oya, habari zenu wapenda nao
Nzuri, mbea wa kijiji.
na ukome.
Baby, yaani mtu anatusalimia alafu namjibu hivi.
Yaani hapa tunavyoongea utaikuta habari kwa kakaangu.
Hivyo ndivyo alivyo.
Tumemzoea hivyo.
Hata basi mimi nikuache.
Unaenda wapi?
Naenda hapo area kusalimia marafiki zangu hapo. Narudi saa.
Kweli? Sasa basi wewe mwangalifu, sawa?
Ah.
Da Celine, oya Celine.
Abe,
Hebu njoo.
habari yako?
Ah, nzuri sana.
Kwa salama?
Kupoa kabisa, lakini afadhali tumekutanana.
Kuna nini tena?
Kwa sababu dada yako siku hizi na vijana wa mtaa huu wanaofanya.
Mimi nakujua Fred. Yaani mtoto mwanaume unapenda umbea kuliko. Yaani tafadhali please naomba uachane na dada yangu.
Oya, sio umbea. Sawa? Unajua huyo ndo dada yako tu mmoja uliyekuwa naye. Sawa?
Nalijua hilo. Nitakacho kushauria wewe nenda zako na achana na umbea.
Unanikejeli? Sawa? Sikia sasa mimi nikuambie. Watamzagamua mpaka aone po. Sawa?
Wewe nenda.
Sawa, wachane.
Nenda.
Selina, mambo?
Poa, habari?
Poa.
Njoo kwanza. Habari?
Oh.
Kwa salama?
Ndiyo.
Oh, mi nilikuwa tu nimepumzika hapa ila huu mguu ulikuwa ukuja huko kwako. Ni hivi, mi nimesikia kuwa rafiki yako Pendo kwa huu mtaa ndo amekuwa kiboko cha wanaume hapa. Hivi ni kweli?
Pendo?
Eh.
Ndiyo, Pendo ni rafiki yangu kweli, ila hajawahi kuniambia chochote kile. Labda anaweza kuwa na mmoja, ila mi sijui chochote kinachoendelea.
Sawa, mi sijui kwa nini Fred ananiletea taarifa zake. Oh, sijui amempata akiwa na mwanaume mahali. Kila akimuona anakuja nipasha mi taarifa.
Unaweza enda ukamuulizie yeye peke yake, labda atakwambia kinachoendelea.
Okay, sawa, hamna shida.
Sawa, acha nikuache basi.
Tazidi.
Sawa.
Hey, darling.
Habari yako?
Nzuri. Unatoka wapi?
Natoka sokoni.
Na unapendeza.
Asante. Saa hii nimeachana na dada yako njiani. Amenieleza ya kwamba kama wewe ushakuwa kiboko cha wanaume hapa mtaani kwetu, ni kweli?
Aliyemwambia habari hizo ni nani?
Ombea Fredi.
Mama yangu. Fred aliniona siku moja tu nikisimama na kijana fulani, ndio maana akampelekea habari dadangu. Lakini wewe pia haufai kuamini mambo kama haya. Wewe ni rafiki yangu, sawa?
Hujui kama mtu anakupenda ni lazima akuonee wivu.
Fred anipende mimi? Hey, unacheza. Anipende, asiponipenda hanihusu mimi. Simtaki na nimeshasema. Sawa.
Sawa. Haya, acha nikuache.
Kwa heri. Sawa.
Sawa.
Racha, umepika chakula kizuri.
Asante dadangu.
Nimekipenda. Sasa ngeve. Wewe nini ambacho kinakusumbua? Maana nimezisikia taarifa zako hapo mtaani si nzuri, na sijui kwa nini.
Habari gani hizo?
Yaani inasemeka wewe umekuwa kiboko ya wanaume hapa mtaani kote. Yaani umenivika aibu mdogo wangu. Na kuomba tafadhali achana na hiyo tabia.
Aliyekupa habari ni nani? Ni Fred.
Oh, kumbe unamjua rafiki yako Fred. Ndo aliyenipasha sasa.
Ndo mpasha habari hapa mjini. Ya kwake yamemshinda, yetu ndio yamemfuatilia. Sawa.
Wewe
Leo dada. Hey, atanijua.
achana nayo.
Atanijua kabisa.
Yaishie hapa tusije tukazaa mengine hapo.
Dada, nimekuambia leo lazima nijue. Alafu nimwachie ya Wafleri. Hodi. Wenyewe humu.
Karibu. Tukusaideni.
Wa mtoto wewe na shima, sawa? Namtafuta kaka yako Fred, kwa wapi nimuone?
Ndo namtafuta kwa shari hivi. Aya, ngoja nikuite naye.
Fanya haraka.
Karibu.
Sawa. Aha, ni afadhali hata nimekukuta hapa kwako.
Kwani kuna nini?
Wewe ulienda kumwambia nini dadangu?
Mimi nimeambia dada yako kitu ambacho nimekiona, kwani ni uongo?
Ulitaka nifukuze ili nikaishi na nani na wewe?
Basi kuja ndani tuyaongee kwa
Koma kuniambia hivyo, sawa? Unaniona mimi ni wa size yako?
Na wewe ukome kweli kweli, kwa sababu shepu una sura kazobi, miguu imepengaka hata ile ya baskeli, wewe umefyatuka ka box ya simu. Wewe usikapoa ya ini.
Sawa, nimekubali hayo yote. Lakini ujue kwenye tutakutanana nitakuashia moto.
Wewe umwashie dada yako na sio mimi, sawa?
Hey, najifanya kali nimekutana.
Nyinyi wote ni the same. Wapumbavu zenu.
Hata dada yangu amekuashia kidogo.
Ni wa kwenu.
Kaka, kaka, kaka.
Niambie.
Nizako mapenda naingia kwa Fred.
Kweli? Yuko nafanya nini huko?
Naenda kuzaga mwana na naacha geti wazi, dadake haiko.
Ngoja, ngoja, ngoja. Oya, nani kwa mlango saa hizi?
Ehe, kuna nini? Oya, ukinidanganya na saa hizi mimi niko na mzigo wangu, niko na zagamua huko. Oya, uniambie vizuri. Unisamehe kweli kweli, sawa?
Baby, tafadhali.
Unisamehe. Unisamehe kweli kweli.
Tafadhali baby, nisamehe.
Unisamehe. Sawa?
Nisamehe tafadhali.
Sikuwa najua. Sawa kaka. Acha hasira.
Nisamehe tafadhali.
Sawa? Acha hasira. Okay, habari zenu watazamaji wa filamu yetu MMBEYA WA KIJIJI. Filamu hii inatukujia leo Wednesday asubuhi sana, na wasanii wangu ndo hawa wako hapa. Mlike, mcomment, msubscribe channel yetu ya Rusabagi Gang, tunawaletea vitu vizuri. Naamini kupitia hawa mastaa tuko tunajenga sasa hivi watafanya kazi nzuri na wataperform vizuri. Mchunge tu, mkuwe mnaangalia ndani mchannel yetu ya Rusabagi Gang. Naamini kwamba tutafanya kazi nzuri. Lakini nikiwa na cheza kama Fred Mbea mwenyewe, mimi ndo director wa filamu nzima, na mimi pia ndo mwandishi wa filamu hiyo. Najua kwamba kupitia ingine filamu inatukujia tutafanya vitu vizuri, na naamini kupitia hawa madogo na wengine wa mama, ingawa hatujakaa na wazee wakuu, lakini naamini kwamba tutafanya kazi nzuri na tunawaamini sana watazamaji wetu. Muwe chonjo tu na Rusabagi Gang, tutafanya kazi nzuri nzuri na mpaka mtaipenda. Sasa tunataka support zenyu, mtushikilie kwa mkono.
Okay, habari zenu guys. Nadhani ya kwamba mkiwatch filamu mtaipenda. Kwenye hii sinema nilicheza kama wadada Mapendo, lakini jina langu la kamili naitwa Judy. Asanteni sana. Naamini ya kwamba tutasonga mbele na tunaomba sana Mungu atusaidie, tusongeshe mbele na tunataka pia support yenu. Tutafurahi sana. Asanteni.
Asante. Kwa majina mimi naitwa tu Celine. Pia kwa filamu hii nilicheza tu kama Celine tu. Okay, nitaomba tu support yenu na mzidi tu kutuombea Mungu, maana baadaye hapo tutaendelea kufanya kizuri zaidi ya.
Habari zenu watazamaji wa filamu hii ya Mbeya. Mimi kwa majina kamili naitwa Sifa au Dafroza. Kwenye filamu niliitwa Damela, jina nzuri.
Yes, habari zenu guys. Naitwa Sejo TZ 255. Katika filamu hii ya MMBEYA WA KIJIJI nimesimama kama cameraman. Ya, mimi ndo nilikuwa cameraman. So mkiona mambo yamekaa vizuri, sijatikisika wala sijafanya nini, yani ujue Boroto ni wangu. So kwa hiyo guys, ningependa tu kuambia msisahau kusubscribe channel ya Rusabagi Gang. Kimbia pale YouTube kuna filamu zingine zipo pale. Andika tu Rusabagi Gang pale utazikuta. So wacha umesubscribe, umelike na umecomment vitu kama na hivyo. Sawa sawa. I love you.
Love you.
Oh, guys.
Sawa guys.